Bana, karibu sana mwanamichezo mwenzangu popote pale ambako unaungana nami sasa katika taarifa mbalimbali za kimichezo za hapa nyumbani nchini Tanzania. Kwa jina langu mimi naitwa Kevin Novat, karibu sana kupitia hapa tuchambue taarifa mbalimbali za kimichezo. Mimi ni mchezaji wa zamani ambaye alikuwa anatumika katika namba ma central back namba 4 kwa kiasi kikubwa, pia anavaa jezi namba 4 mgongoni. Karibu sana tuungane wote kwa pamoja, lakini hivi sasa anatumika kama kocha mchezaji ambaye kwa kiasi kikubwa pia nimekuwa nikifanya hivyo kwa kipindi kirefu sasa, lakini karibu na staafu sasa soka na nitakuwa ni mchambuzi tu moja kwa moja. Karibu tutazame taarifa mbalimbali. Mara baada ya kumalizika kwa mchezo wa wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Al Ahly, mabingwa mara 8 wa klabu bingwa barani Afrika, lakini ukiwa ni namba 3 kwa ngazi ya klabu duniani, ambayo ilifanya vizuri baada ya kucheza Bayern Munich katika hatua ya robo finali, lakini pia kucheza katika mshindani wa tatu na kuweza kufanikiwa. Haji Sunday Manara ambaye ni ofisa habari wa klabu ya Simba, maneno kadhaa aliyoiandika ama kile alichokisema kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram ni moja ya taarifa ambazo ni vyema nikakuletea kupitia hapa Dream Online TV. Mara baada ya kumalizika kwa mchezo huo ambao Simba ilipata ushindi wa bao 1-0, bao la kwa kimiani na Luis Jose Miquissone, bao la kibabe, bao la mauaji, moja kati ya shuti kali kabisa ambalo liliweka kimiani Luis Jose Miquissone. Haji Sunday Manara kupitia kwenye ukurasa wake huo wa Instagram ameandika alhamdulillah, shukrani muumba wetu na asante wachezaji wa benchi la ufundi, hongera washabiki wetu always, nawaambia nyie ndio nyota wetu wa leo, mmeonyesha Afrika hivyo. Machozi ya furaha yananitoka kwa kazi kubwa ya leo. Hakika Mungu ukiomba ama ukimwomba husikia, hasa kwa wale wenye jitihada. Toto wa point of no return ikijibu. Lakini mimi naamini mtu akikutusi na kuchukulia bila sababu ya kuongea baraka toka kwa Mungu, kila wanavyozidi kufanya upumbavu wao ndio Simba inazidi kuwa juu ya mwisho. Mafanikio yote ndiyo salama yao msimu ujao. Hivi kwa mfano hicho kijitu kinajisikiaje hivi sasa? Huyu aliwahi kuweka mkewe rehani dhidi ya Simba, nikamnusuru kwa kuomba na Simba wamsamehe. Leo najuta, bora wangemzoom tu ya kesha na mida hii angekuwa na adabu bingwa wa nchi. Aya, au yule mzulu sijui kama hajalala hivi sasa. Acheni roho mbaya na kutuonea kijicho nyie utopolo. Wenzenu tupo na wachezaji kweli, nyie mna bwendo bwendo, haraka ya baraka ya vifua kama mabouncer ya Diamond, na wala tulikutana na tunafumua tu zote safari hii, roho zenu kulu. Haya ndio ambayo aliandika Haji, lakini bado ameonekana kuwa na furaha ya kutosha sana kwa kile ambacho Simba imeweza kukifanya mbele ya mabingwa hawa wa mara 8 wa klabu bingwa barani Afrika, lakini pia ikiwa ni miongoni mwa klabu ambazo zinafanya vizuri barani Afrika na namba 1, na kwa kiasi kikubwa pia utakubaliana nami, huwezi ukaibeza Al Ahly kwa kiasi chochote, kwa namna yoyote. Lakini kunako dimba la Benjamin Mkapa hawakuweza kutoka ama kufurukuta mbele ya miamba wa soka hapa nyumbani nchini Tanzania. Nazungumzia wekundu wa Msimbazi Simba, ambao hivi sasa unaweza ukataja miongoni mwa timu ambao ni miamba pia kunako timu za barani Afrika, kwa maana ya mara baada ya kuweza kufanya vizuri kwenye michuano hii, kwa maana ya ngazi ya hatua ya makundi, kwa maana amempiga AS Vita katika mchezo wa kwanza, mchezo wa pili anampiga Al Ahly. Utakuwa unakubaliana nami kwamba Simba iko kwenye kiwango bora kabisa kwa hivi sasa, iko kileleni mwa furaha kubwa ya ushindi ambao wameendelea kupata kwa mashabiki wao. Inawezekana miongoni mwa mashabiki wenye furaha Tanzania wakaongozwa na klabu ya Simba, ama mashabiki wa klabu ya Simba ndio wataweza kuongoza kuwa na furaha zaidi. Unaweza ukatazama na ukakubaliana nami kwamba Simba imewekeza sana kwa nguvu kubwa na kwa kiasi kikubwa pia inawezekana ni miongoni mwa klabu ambazo kwa kiasi kikubwa pia zimekuwa na nyakati nzuri ya furaha, na namna ambavyo wamewekeza matokeo yao wameanza kuyaona hivi sasa. Kuwa na mchezaji kama Luis Jose ama Jose Miquissone ni miongoni mwa vitu ambavyo vinawapa faida Simba kwa kipindi cha siku za hivi karibuni. Kwenye VPL, huyu anaweza kuwa mchezaji mwenye thamani zaidi, mchezaji hatari zaidi kuliko mchezaji mwingine yoyote. Moja ya performance bora kabisa kutoka kwa Simba dhidi ya Al Ahly, kuanzia mipango ya kimbinu, Pasi sahihi, kujituma uwanjani, mikimbio katika muda sahihi, lakini ni jinsi ya kumeneji mchezo, muda gani wa kupanda na muda gani wa kushuka chini kwenye shepu ya uzuiaji. Ujenzi wa mashambulizi ya Simba dhidi ya washambuliaji watatu wa mbele wa Al Ahly ilikuwa ya 2-3, maana yake Wawa Onyango wawili mbele yao wachezaji watatu Zimbwe, Junior Lwanga pamoja na Mzamiru, maana yake watano dhidi ya watatu, na Al Ahly ikawa rahisi kwa Simba kufikisha mipira katika mstari wa pili wa ushambuliaji wa Chama, Miquissone pamoja na Dilunga, huku Kapombe akiwa spearman, mchezaji wa ziada wa kupokea pass. Good plan Didi Gomes da Rosa. Simba wakipoteza mipira, uboreshaji wa kiwango kizuri, nidhamu ya kuzingatia maeneo ya njia ya mpira kwa kupunguza distance baina ya mchezaji na mchezaji na mstari wa miwili ya ulinzi ya kiungo kuweza kuifinywa pia, kwa maana ya sehemu pekee ya Al Ahly kupita ilikuwa ni pembeni kupiga cross, huku Simba wakiwa bora kwenye mipira ya hewani. Pascal Serge Wawa pamoja na Joash Ochieng Onyango. Al Ahly waliacha nafasi kubwa sana baina ya viungo wawili Diang na Fadhi katika kiwanja na kuacha njia rahisi ya pasi kwenda kwa viungo watatu wa Simba. Matokeo yake hata wakipata mpira inakuwa ngumu kwao kupiga pasi na mbele kwa sababu wapo mbali na progression passing lanes. Rahisi sana kwa Simba kurudi haraka kwenye shape yao. Luis Jose Miquissone, what a player Konde Boy, haogopi kasi, nguvu, ufundi, miguu yote miwili inafanya kazi, goli safi sana. Mchezaji mzuri ni yule anayejitengenezea nafasi ambayo kwa macho halisi haonekani, ndiyo alichokifanya Konde Boy. Kumfunga golikipa mrefu kama yule, mpira lazima uende maeneo yale. Badri na Ibrahim nafikiri waliingia mechi ya Simba dhidi ya AS Vita, jinsi gani ya kucheza dhidi ya Mugalu ni kuepuka kugongana naye. Walimwacha atulize mpira alafu wanafika wanampokonya au wanasogea juu haraka na kumwacha offside. Not Lwanga, Kapombe, Zimbwe, Onyango, Wawa, Mzamiru, Manula, msingi wa clean sheet ya Simba. Kule kileleni mwa msimamo kuna baridi kali sana. Itakumbukwa Simba hivi sasa wako kileleni mwa msimamo wa kundi lao, kundi A, dhidi ya mabingwa kwa maana ya Al Ahly, AS Vita pamoja na El Merreikh ambao wamepitia tabu sana. Lakini kubwa zaidi ukimtazama Joash Ochieng Onyango wa moto sana huyu mzee, jinsi anavyoshinda mipira mingi hewani, itakuwa kosa kubwa sana kutokutambua umuhimu huo. Anapiga mpira kichwani nyuma ya mshambuliaji, amewahi mbele yake, na sio tu kwamba mrefu sana, lakini ana upepo mkubwa wa kuruka juu. Good leap. Mpambanaji uwanjani amejua hana kasi ya juu sana, ameamua kusoma vizuri mashambulizi, muda gani wa kuruka nyuma na muda gani wa kusogea juu kugongana na mshambuliaji. What a brilliant performance kutoka kwa Simba dhidi ya klabu bingwa mara 8 kutoka barani Afrika, lakini pia ikifanya vizuri huko duniani kucheza dhidi ya Bayern Munich, wakicheza dhidi ya Simba. Bao safi kabisa la kukumbukwa la Luis Jose Miquissone mbele ya kocha bora kabisa Pitso Mosimane. Simba sasa mchezo unaofuata ama next game ni dhidi yao na El Merreikh ambao Simba wanamfuata kule Sudan. Utakuwa ni mchezo wa aina gani? Kocha aende mbinu gani? Wao ndio wanaofahamu. Kocha wa Simba nimenyosha mikono juu, Didi Gomes da Rosa, nimekubaliana na kiwango chake, ni miongoni mwa makocha bora kabisa. Performance ya Simba unaizungumzaje?